Mtazamaji wa PMTV, karibu. Kama kawaida tunakuletea taarifa mbalimbali za kijamii, siasa na uchumi ambazo zimetokea maeneo mbalimbali hapa nchini pamoja na maeneo ya kidunia kwa ujumla. Mimi naitwa Juma Idi, karibu sana. Moja kwa moja tuelekee katika mkoa wa Morogoro ambapo naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde mbunge amewataka wananchi kuondoa shaka juu ya upatikanaji wa sukari, kwani serikali kwa kutambua changamoto hiyo tayari imetoa vibali vya uingizwaji sukari, ambapo meli zimeshatia nanga bandarini zenye mzigo wa tani 100,000 za sukari, huku jitihada za uzalishaji sukari kwa viwanda vingine zikiendelea. Mheshimiwa Silinde ametoa wito huo wakati wa ziara kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ilipotembelea katika viwanda vya sukari vya Mbigiri na Mtibwa vilivyopo katika mkoa wa Morogoro, ambapo imeweza kujionea hali ya uzalishaji wa sukari katika viwanda hivyo. Awali akitoa taarifa kwa kamati hiyo, mkurugenzi wa kiwanda cha sukari cha Mbigiri Bwana Celestine Some amesema kuwa kiwanda hicho kina uwezo wa kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka, huku asilimia 50 ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Katika kuongeza tija ya uzalishaji, kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imekitaka kiwanda hicho kuendelea kusimamia uzalishaji na kuhakikisha kwamba ufungaji wa mitambo mipya ya uchakataji sukari ya viwandani unakamilika ili kuchochea uzalishaji mkubwa wa sukari na kupunguza tatizo la upungufu wa sukari nchini. Pamoja na mambo mengine, kamati hiyo pia imeshuhudia athari za mvua kubwa iliyorekodiwa ya kuwa mililita 729.49, ambayo ni kiwango kikubwa na mara tatu zaidi kuliko mvua ilionyesha miaka mitatu iliyopita kwa wastani wa mililita 228 zilizonyesha maeneo mbalimbali mkoani Morogoro na kuleta athari mbalimbali hasa za uzalishaji katika sekta ya kilimo. Mtazamaji, tamati ya habari hiyo kutoka kule mkoani Morogoro juu ya uagizwaji wa tani 100,000 za sukari ambazo zimeshatua bandarini. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo. Na mtazamaji, mwisho wa taarifa hiyo juu ya upatikanaji wa sukari ambayo tayari imeshawasili katika bandari zikiwa ni tani 100,000. Taarifa kutoka serikalini kupitia Wizara ya Kilimo. Mimi naitwa Juma Idi, mwanahabari wako, lakini pia endelea kufuatilia taarifa zetu zingine mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii ya pmtv.tz kupitia Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Kwa heri.